Mnyama Simba jana aliunguruma katika dimba la Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam, lakini kwa kuwa hawakuwa na mashabiki katika uwanja huo, basi mashabiki wote walihamia pale Mwembe Yanga na kushuhudia mabao mawili yakiingia kimiani dhidi ya Constantine. Na sasa Ahmedally, afisa habari wa wekundu wa Msimbazi Simba, anasemaje juu ya mafanikio haya ambayo wameyapata kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, lakini pia mashindano ya Afrika kiujumla? Kwa sasa Simba ndiyo baba lao.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini tunawapongeza wachezaji wetu kwa kazi kubwa ambayo wameifanya. Tunawapongeza viongozi pamoja na mashabiki wa Simba kwa kushirikiana pamoja na hatimaye kufikia malengo na mafanikio haya ambayo tumeyapata. Tulihitaji kwanza kwenda robo finali, lakini tulihitaji vile vile kuongoza kundi. Yote hayo yamefanyika na kufanikiwa kwa 100%. Hatuna budi kujipongeza sisi Simba Sports Club na kufurahia mafanikio haya.
Safari hii imekuwa na ugumu namna gani? Kwa sababu tukiangalia msimu uliopita namna ambavyo mlikuwa mnasuasua, lakini mlivyoanza mkiwa na kocha mpya kaonekana wazi kwamba mnatengeneza timu kwanza. Mmekuwa na ugumu gani kufika hapa mlipofika?
Ya ugumu upo. Timu changa hii ambayo tuko nayo hivi sasa, wachezaji wasiokuwa na uzoefu wengi tuliokuwa nao, wachezaji wengi wadogo wengi tuliokuwa nao, lakini kufanikiwa kupata yote haya ni ugumu mkubwa sana tumepitia. Wapo wachezaji ambao wanashiriki kwa mara ya kwanza michuano ya kimataifa, kwa mara ya kwanza group stage, ulikuwa ni mlima mrefu sana kwa upande wao, lakini kwa kupambana pamoja, kwa kushirikiana na wachezaji wazoefu, hatimaye tukafanikiwa kuyeyusha ugumu uliopo na hatimaye kufanikiwa kuongoza kundi na kufuzu kwenda robo finali kwa aina yake na kwa mafanikio makubwa.
Kama viongozi ilikuwa hiyo wakati ilikuwa mnaichukuliaje? Kwa sababu mara nyingi Fadlu Davids alivyokuwa akizungumza na wanahabari anasema anahitaji muda tengeneze timu na vitu kama hivyo, wakati nyinyi mlikuwa mnawaza huku mliko sasa, ilikuwa inawakata namna gani?
Ya kusema kweli, sisi hata tungeishia tu hatua ya makundi bado tusingeweza kumlaumu yoyote yule, kwa sababu ni aina ya timu inayostahili matokeo hayo. Na tulikuwa tunasema kwa sababu tu ya ukubwa wa Simba ndio maana tunatakiwa kufika hatua za mbali, lakini kwa uchanga wa wachezaji tuliokuwa nao tutakapoishia panatosha kabisa. Lakini tukawaambia wachezaji kwamba ili muweze kukua, ili muweze kupata experience, ni lazima mcheze mechi nyingi za kimataifa. Mnazipata wapi hizo mechi kama tutashindwa kwenda makundi au tutashindwa kuvuka kwenda kutoka makundi kwenda hatua nyingine? Ili tupate hiyo experience na exposure, ili muwe wachezaji wakubwa, maana yake lazima msogee kwenye hatua kubwa zaidi. Na hatimaye wachezaji wakalielewa hilo. Kwa hiyo wakawa wanafanya kazi kubwa wakati wanatafuta experience yao binafsi na timu inapata matokeo, na hatimaye hii leo tuko robo finali.
Sawa, huyo ni Ahmedally, afisa habari wekundu wa Msimbazi Simba. Ticha Tiga na Lukinja, kwa namna ambavyo umeitazama Simba jana, kipindi cha kwanza cha pili, wanaondoka na alama tatu muhimu. Ni wapo kwenye mfumo wa kutengeneza timu au wamejipata ingali bado wanatuficha kwenye kauli ya kutengeneza timu wa mabwana?
Kwenye uhalisia hawapo huko, Hawatengenezi timu kwenye uhalisia kwa kile ambacho wanakipata kwa wakati na timu hii, lakini kwenye fikra zao wako sahihi kwa sababu wana wachezaji wengi wenye umri mdogo.
Hawatengenezi timu.
Maana yake wanategemea kuwa na timu shindani baada labda miaka miwili au mitatu ndio inakuwa katika level ya ushindani mkubwa zaidi. Kwa mfano nilikuwa naangalia age group walionayo, unamzungumza mchezaji mzoefu ni mmoja mwenye umri mkubwa miaka 32, Kapombe, Shomari.
Fabrice Ngoma, Shomari.
The rest hapa unaona 26, 24, 22 humu. Ndio basically wamebezi humo.
Hivi Ngoma ni mdogo kwa Kapombe?
Yes, according to profile zao. Squad ya Simba kwa age yao, yes, average age ni 25.6.
Squad na age.
Yaani ukichukua mchezaji wa kwanza mwenye umri mkubwa miaka 32, ukarudi kwa mdogo kuliko wote Valentino Mashaka miaka 19, ukajumlisha ukagawa kwa idadi hiyo, unapata miaka 25 na miezi 6 kwa kila player. Maana yake kwa timu yenye sura kama hii almost inaandaliwa kwa ajili ya ushindani, kwa sababu Mara nyingi sana kuna umri tunaotambulisha kifootball kwamba mtu ndo anakwenda kwenye climax yake. Kwa hiyo kwenye dhana halisi ya kutengeneza timu kwa kuwa na wachezaji wengi wenye umri mdogo nakubaliana nao, lakini through performance yao inaonyesha sasa maturity imewakuta mapema, kinyume na matarajio kwamba labda tutaspendi mwaka mmoja au miwili ndio timu ikae imara.
Unakubaliana nao?
Hawa kina Chasambi sasa wenye 20 wanapofika 22, 23 wanaweza kuja kuwa washindani, lakini overall tu kwamba ni timu imeperform vizuri mapema kutokana na huo mchanganyiko wa wachezaji.
Mimi labda nitangulize neno kuomba radhi kabla ya hili neno, japo hili neno sio geni mjini, la gusa achia twende kwao. Sina maana ya kuizungumzia Young Africans, nazungumzia lile neno na kutazama kati ya timu zote Tanzania ambayo angalau imeanza kulitendea kazi lile tendo kwa vitendo, kushuhudia kwa macho ya nyama. Nimeiona Simba Sports Club kwenye zaidi ya mechi mbili wanafanya hivyo, gusa achia twende kwao, kwa maana si kauli ya Yanga, kwa maana ya matendo uwanjani. Abisa Steven Junior, umeiona Young Africans na Simba umeiona, ama umeiona Simba Yanga hujaiona?
Kwenye magoli yale ambayo Simba wamepata dhidi ya Constantine, unaweza ukasema kuna hiyo gusa achia twende kwao.
Kwa Simba.
Yes, kwa sababu Constantine walikuwa na low block kali sana, wachezaji sita afu mbele yao wachezaji wanne, na hii kwa sababu baada ya kuwa second half wamechoka sana, jua lilikuwa kali limewafanya wasweti mno, punguza nguvu sana, na Simba wana press na wao walikuwa wamekaba muda mrefu, zile runs walikuwa wanafanya, kwa hiyo wakaamua waje wapumzike kwenye goli lao. Sasa unafunguaje safu ya defense kama hiyo? Lazima uwe na quick combination play, pasi za haraka sana mnapeana ili muifungue hiyo defense, na hiko ndicho kilichotokea, lakini kiliwezekana baada ya utaalamu wa Fadlu. Fadlu, unajua kwenye ile goli linafungwa wale wachezaji waliohusika hawakuwa kwenye maeneo ya asili. Yaani Simba walimpanga Kibu na Mpanzu wide kulia na kushoto, alafu Shomari beki wa kulia, Mohamed Hussein kushoto. Lakini wakati yale magoli yanapatikana, utamwona Kibu na Mpanzu wapo kwenye between the line, ile wachezaji sita Constantine hapa wanakaa wao wawili, mbele wanaacha wanne wa Constantine kwa face wake na Ngoma na Kagoma, alafu utamwona Shomari wide, Zimbwe wide.
Wide.
Wanavyocheza hapa wanawatoroka walinzi ambao walizoea kudili na wachezaji wa pembeni wengi, wanamuona Zimbwe mmoja, wanamuona Shomari. Sasa build up ya lile goli, Ngoma anavyo exchange pasi na Mpanzu anamwekea Shomari zile pasi za haraka, Shomari anamtafuta Ngoma, Ngoma anampigia Mpanzu, Mpanzu anaachia, Kibu anapiga shoot kali sana. Lakini hata goli alilofunga Ateba, Shomari tena ametokea upande ule, ame accelerate, ame overlap vizuri sana, amepewa pasi kwenye nafasi, ame exchange pasi na Mpanzu haraka haraka, akasquare Ateba akafunga. Kwa hiyo sasa ile ndio ile gusa, unaachia, unaenda kwao. Ndio kwenye hizi movements za magoli. Lakini kwa Yanga kwa sababu hawakupata goli mechi ya MC Alger, hizo pasi sikuwa naziona kwa sababu walikuwa wakipigana wanapigana wenyewe. Kwa sababu wakisema ingie kwenye box kuna ile block pale ambayo alishindwa kuifungua. Kwa hiyo nadhani ndio iko ambacho kwa umeuliza.
Safi.
Kiungo mkongwe, Simba walifanya kila kitu kwa usahihi kwenye mechi ile, tofauti na Constantine ambao inawezekana walikuja na akili zao labda walikuwa wanahitaji sare.
Ya, nadhani Constantine alikuwa na amini kwamba na alama moja inawatosha kwa sababu ya kusimama katika group, yani kuwa vinara wa group. Unajua ukipata nafasi ya kuwa mshindi wa kwanza kwenye group, unajua na kuna faida pia ya Simba walikuwa na kila kitu ambacho walikifanya kwanza walikuwa na hitaji mechi kutoka mwanzo, unaona kabisa walihitaji mechi mwanzo, walikuja kwa nguvu.
Kuna faida. Yaani mwanzo mpaka mwisho.
Siku kadhaa zilizopita hapa nilikuwa nazungumzia kuhusiana na aina ya wachezaji. Wakati mwingine mwalimu anaweza kuwa ana wachezaji wengi, lakini kwenye team sheet tunasema kwamba huyu mchezaji anatakiwa kucheza position gani. Mimi sio mwalimu wa Simba au wa timu nyingine, lakini huko wakati naona kuna mchezaji fulani Simba yani labda timu hii ingekuwa na mchezaji huyu akicheza katika eneo hili ingeweza kupata faida. Last time hapa nilikuwa nazungumzia kuhusiana na issue ya Eli Mpanzu. Very good player. Ni mchezaji wa daraja la juu sana. Isipokuwa bado nilikuwa naona Simba wanamchelewesha, sio kuona the best of him. Kwa nini? Nadhani ni wiki iliyopita nilisema Mpanzu anastahili kucheza kama second striker.
Straight.
Unakumbuka? Kama second striker. Kwa sababu ni mchezaji ambaye ni mbunifu. He can play nyuma ya striker, alafu akafanya manuva mengi sana.
Si Vita ilikuwa anafanya hivyo pia anacheza.
Yes, kwa sababu umeona hizi vita. Angalia runnings ambazo alikuwa anafanya katika mechi Ya Constantine, that's a mazi wanaita, tunasema mazi runs.
Constantine.
Kuna mipira mingi yani, na alikuwa anafanya hivi, nadhani hii alipangwa akicheza kutokea pembeni, lakini the way alivyokuwa akicheza nani Jean Charles Ahoua akishuka zaidi chini akiwa deep, ilikuwa inamtengenezea mazingira ya kuona kwamba hapana, kuna nafasi tupu ile pale, mimi nikimbia. And that's why hata mipira miwili mitatu minne ambayo alikuwa anapata Jean Charles Ahoua, alikuwa anapopiga kwenye nafasi, anayekwenda so Ateba unamkuta ni ameingia mara mbili nadhani mara tatu if I'm not mistaken. Kwenye controls kuna mpira mmoja mimi mpaka nikasema baada ya kucontrol mpira kwa mguu wa kulia, yani huyu mtu alikuwa anakuja huku, ina maana angempiga kikoi, wanasema watu wa mjini, sio? Yes. Angeweza kana mpira angempiga kikoi kizuri, kwa sababu alikuwa anakuja na spidi zake, akafunga goli ambalo lingeweza kuwa ni goli moja kati ya magoli ya mashindano. Amefanya hizo connections za mipira, kuconnect mipira kama mitatu imeenda juu akiwa katika eneo la ndani kabisa la box la hatari. So akicheza mbali inakuwa kuna shida. Lakini mwisho wa siku nadhani Simba wako wanatakiwa kumshukuru sana Mwalimu Fadlu kwa sababu imekuwa ni moja kati ya ziko very compact. Nilikuwa nazungumza na Wilson anasema kwamba off microphone, anasema yule yani hao Simba wanaweza kuchukua kitu chochote kikubwa msimu huu. Wamekuwa wakijenga timu, timu inajengwa miezi mitatu, miezi sita. Sasa hivi tunakwenda sasa tunakaribia kwenda kwenye robo ya tatu ya msimu.
Changa la macho hilo.
Eh?
Simba. Changa la macho walikuwa wanatufanyia uhuni.
Kwamba what do you mean?
Tuambiwa wanatengeneza timu yao siku zote wanatengeneza.
Of course no, it was right. It was right. Kwa sababu timu ilikuwa mpya, wachezaji wengi walikuwa wapya, unaweza kuona.
Ndio siku zote kiungo.
Yeah, of course tuna muda.
Sasa unajua Tunu, ujenzi wa timu una phase, si ndio?
Yeah.
Na kibaya zaidi kwenye Simba na Yanga, wakati unajenga pia unatakiwa kushinda.
Ndio shida iliyopo hapo.
Yaani sio ujenge tu halafu timu haishindi.
Upate matokeo.
Hiyo ndio shida.
Matokeo chanya.
Watu sio stahimilivu.
Yani lazima matokeo yawe yanapatikana. Lakini yes, matokeo mazuri, lakini kwenye ujenzi wa timu, kwa maana Fadlu yeye mzee wa project, bado mradi wake uko kwenye
Matokeo mazuri. Malizia na matokeo mazuri.
Kujenga.
kujenga. So unaelewa? Sasa hatujajua akishamaliza ujenzi hiyo Simba itakuwaje.
Itakuwaje?
Yaani kama sasa hivi bado pale
Kwenye ujenzi hivi
Wewe unamtisha nani wewe?
yani pale Simba kuna bango kubwa, ujenzi unaendelea hapa.
unaendelea.
Ushapita zile
Punguza mwendo.
Alafu au chukua tahadhari.
punguza mwendo, ujenzi unaendelea hapa. Kwa hiyo Simba bado ujenzi unaendelea. Sasa hatujajua ujenzi ukishakamilika Simba hiyo itakuwa ni Simba ya namna gani. Nitaka na mimi kuongeza kitu pale alikoishia Mkongwe kuhusiana na Mpanzu, na hasa nitaka kuweka mtazamo
Kwa Mpanzu. Kumbe huku wengine ulikuwa tu unapita pita. Okay.
kwenye yeye Mpanzu kubadilishiwa nafasi, si ndio? Yaani badala ya kucheza pembeni acheze nyuma ya mshambuliaji pale.
Kwa kifupi kwa Jean Charles Ahoua pale.
Yes, kwa kifupi kwa Jean Charles, wasiwasi wangu ni kwamba kwa mahitajio ya Fadlu anahitaji mchezaji ambaye anacheza nyuma ya mshambuliaji awe na sanaa pia ya kucheza katikati ya kiwanja.
Ndio.
Umeelewa? Kwa sababu hii creativity ambayo Mkongwe anaizungumza, maana anazungumza kwenye lile eneo la mwisho.
Nakuelewa.
Si ndio?
Improvisation.
Yes, lakini kwa maana ya a number 10 wa Fadlu, si ndio? Kuna shughuli nyingi na anapaswa kuzifanya kwenye hizi phase nyingine za game kabla ya kufika kwenye eneo la mwisho. Maana awe ni mzuri kwenye phase ya kwanza, awe ni mzuri kwenye phase ya pili kabla ya kufika huko kwenye phase ya mwisho ambayo Mkongwe amesema ameona ubunifu wake ni mkubwa. Si ndio? Lakini bado kwenye namna ambavyo Fadlu ameitengeneza Simba kwenye muundo wa timu kwenye kushambulia, bado unamruhusu Mpanzu, si ndio, kuingia hilo eneo ambalo Mkongwe analisema, si ndio?
Analitaka.
Kwa sababu angalia muundo wa Simba kwenye kushambulia, unaona ina watu watano kwenye eneo la mwisho la timu pinzani. Wanafika mpaka watu watano. Muundo wa timu wakati inashambulia,
Ndio.
Ndio.
nafikiri kwa sasa ndo muundo bora zaidi kuliko ni muundo wa timu yoyote kwenye ligi ya NBC. Na jana baada ya mechi niliandika kwamba labda inawezekana Bwana Sid Ramovic kuna notes atakuwa amezichukua namna ya kuifungua timu ambayo imejaza watu wengi, si ndio, kwenye uso wa goli au inazuia na watu wengi kwenye eneo lao la kujilinda.
Ndio.
Sasa nika nimegusia kuhusiana na muundo wa Fadlu kwa maana ya kuwa na idadi ya watu watano kwenye eneo la mwisho la kushambulia, si ndio?
Ndio.
Na ukiangalia kwa mfano namna ambavyo bao la Kibu lilivyofungwa, si ndio? Utaona alikuwa Shabalala kushoto, yeye ndo anatoa upana wa uwanja, alafu Kapombe kulia anatoa upana wa uwanja, alafu kwenye ile eneo la katikati, kwa sababu kitaalamu wanasema ile eneo la mwisho la kushambulia liko na zones tano, si ndio?
Ndio. Ndio.
Na zile zones, timu ambayo ina muundo mzuri wa kushambulia lazima kila zone iwe na mchezaji wakati timu inaposhambulia au inapotaka kuifungua timu ambayo inazuia na watu wengi kwenye eneo lao la kujilinda, si ndio? Sasa hizo zoni zote wakati Simba anafunga bao la Kibu Dennis, hizo zone zote zilikuwa na watu.
Nakuelewa vizuri.
Shaba alikuwa kushoto, Shomari alikuwa kulia, si ndio?
Kulia.
Kwa hiyo kuna hiyo nafasi ya pembeni na nafasi,
Alikuwa kapishwa na Eli.
yes, Elie Mpanzu alikuwa amesogea ndani na Kibu naye alikuwa amesogea ndani.
Yeye yuko ndani, yeye yuko kwenye eneo karibu. Yes.
Ile eneo la katikati liko na zones tatu ambazo zote nazo zilikuwa na watu. Kulikuwa na Ateba, kulikuwa na Mpanzu, kulikuwa na Kibu Dennis. Unaelewa?
Nakuelewa vizuri.
Sasa anapiga Ngoma pasi ndani kwa Ateba ambaye alikuwa anafanya movement, Costantine wakaokoa ule mpira ukarudi tena kwa Ngoma ambaye alipiga penetration pass, ilikuwa kama wall pass kwa Elie Mpanzu ambaye alicheza 1-2 na Kibu Dennis. Kibu Dennis akawa
Let's go.
ameshoot. Kwa hiyo bado muundo wa Simba unamruhusu Elie Mpanzu kutoka pembeni kuja eneo la katikati, ambao huo ubunifu ambao Mkongo anauzungumza still bado anaweza kuufanya, reference ikiwa ni goli la jana ambalo namna Elie Mpanzu amelitengeneza.
Kuonesha. Kwa hiyo mkubwa hapa akasema Elie Mpanzu ni mchezaji mwenye level za juu sana.
Okay.
Yeah.
Wewe unakubaliana na hilo au ni mchezaji wa kawaida?
Sema katika kuongezea hilo alosema Maziko, au pressure pia inawezekana ikawa inamkabili mchezaji.
Naam. Naam. Nafikiri pressure kwake kwa sasa ni ile ambayo inaonekana kwamba mashabiki wanataka afunge goli. Umeelewa? Nafikiri hiyo pia na yeye imeanza kumuingia kwa sababu kwa nafasi ambazo amezipata jana angeongeza kwa utulivu kidogo tu, angeweza kuondoka na goli moja au goli mbili.
Hujajibu swali. Wa kawaida ama level za juu?
Quality hali ya juu sana.
Safi. Teacher
Na kingine anamaliza tu, kingine ni kwamba nadhani alikuwa anahitaji time.
Yeah.
Yani kupata game a full time game, sio? Umeona ukiona
Yeah, kwa sababu mwalimu mwanzo alisema hawezi kumaliza dakika 90.
umeona baadhi ya game nyingi anacheza kipindi cha kwanza anatoka, kipindi cha pili anacheza kidogo anatolewa, yule Chasambi achukua nafasi. Jana nadhani umeona. Jana kamaliza. Si ndio?
Elie Mpanzu
Yeah.
Yes.
Kamaliza game.
kamaliza.
Yeah.
Kwa sababu hata kina Chasambi na jana nadhani jana alitolewa Jean Charles Ahoua.
Dakika 90.
Sio? Kwa hiyo nadhani kadri muda unavyokwenda nadhani anazidi kuingia kwenye mfumo wa timu.
Sawa.
Sawa, okay. Nilikuwa nataka kufahamu teacher, kwa hizi mechi 8 ambazo amecheza Simba hadi kufika hatua wamefika robo finali, sehemu gani panavuja pa kufanyiwa marekebisho ambako panakupa pengine ukakasi kwa amina anaweza kuchukua ubingwa?
Yes. Yes, cha msingi tumekuwa tukiimba eneo la center back bado lina mashaka lile. Jana wale washambuliaji walipooza, hawakuwa attack mara kwa mara ambao ingeweza kuwachanganya akina Shemaloni. Kwa hiyo tatizo la Simba it's obvious lipo pale kwenye center back. Utatuzi labda uje kwenye sajili nyingine. Yes, na dirisha dogo tumeshalimaliza hili. Kwa hiyo hili swali likiendelea kuulizwa basi jibu lake itakuwa hilo kwenye center back, center back.
Sawa, Abisai Steven, kitu gani kile kufurahisha kwa wekundu wa Msimbazi Simba kwenye mechi ile ya kutafuta ukinara wa kundi lao?
Chemaloni.
Kwanza walivyokuwa very calm, kutokuwa na watazamaji wao ambao wamezoeleka kuongeza uhatari kwenye ule msemo kwa Mkapa hatoki mtu. Kipindi cha kwanza kama walianza kupata tabu hivi, walianza kama slow fulani, walivyoenda second half walivyorudi tu Wakawa wameikataa hiyo, wakawa wamecheza vizuri. Hiyo ilikuwa mentality nzuri sana kwa upande wao.
Mm.
Very composed team. Na mimi nilishasema hapa kama Simba wana Fadlu kwenye hatua yote inayofuata, mimi namzungumza Fadlu kwanza kabla ya Simba.
Okay.
Na watu walikuwa wanaangalia possibility, je, ataongoza kundi? Sasa ameshaongoza kwenye group.
Mm.
Na kingine ni wao wachezaji wanavyoanza ku improve performance.
Mm.
Inafika time hata mimi saizi ukiniuliza hebu niambie mchezaji gani wa Simba ni muhimu zaidi kuliko mwingine, kuna time unaona ni ngumu.
Mm.
Au ukiniuliza mchezaji gani wa Simba kwenye kombe la shirikisho mpaka hapo alipofika, yupi ni bora zaidi, napata tabu.
Mm.
Kuna mchezaji Jean Charles Ahoua kwenye wachezaji kwenye kombe la shirikisho sasa, yeye ni mchezaji wa pili kutengeneza nafasi nyingi 16.
Mm.
Umeona? Lakini Jean Charles Ahoua naye kwenye big chance naye yupo kwenye ku create vile vile. Na kuna nafasi na zile hatarishi. Huyu ni muhimu na ana magoli muhimu. Amewafunga Bravos hapa alama 3, amewasaidia Simba kushinda away tena goli moja alama 3 nyingine, bado ametoa assist 2. Ukimwangalia huyu unaweza kusema ndo mchezaji bora wa Simba kwenye kombe la shirikisho.
Mm.
Lakini rudi kwa mtu kama Ateba, katengeneza big chance 4. Amefunga magoli mawili. Moja wapo amewapatia sare ambayo imewapeleka hatua ya robo finali bila hata kuwa na mchezo, amini kuwa na mchezo mkononi.
Mm. Mm.
Rudi kwa mtu kama Kibu Dennis, angalia ile mechi ya Sfaxien alipofunga yale magoli mawili.
Mm.
Alama 3 kabisa kutokana na individual performance. Kibu tena jana amefunga goli. Kwa kuna wachezaji watatu ambao wako top, lakini hawa ni yote 9 tu.
Mm.
Kuna performance ya kipa Musa Kamara ambaye ukiondoa kwenye ligi anaongoza clean sheets, lakini huku kwenye CAF Confederation mchezaji wa pili na ana clean sheets 3 na ana save muhimu kweli kweli kuwabakisha Simba kwenye nafasi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kilichonivutia cha kwanza ni kile, lakini cha pili ni namna Fadlu anavyo improve viwango vya wachezaji. Wale ambao mwanzoni kwa tunaona wanaanza slow, Fadlu kuna gear amewapa wana improve.
Mm. Siku yani siku kadri siku zinavyozidi kwenda.
Yani ndio maana kuna muda wa Simba wakimwangalia Kamara wanaona issue za Aishi ni soga tu, wakimwangalia Kibu wanaona yes tulikuwa sahihi kumbakisha, wakimwangalia Jean Charles wanaona tulikuwa sahihi kumsajili, wakimwangalia Ateba anavyo improve wanaona ehe tulikuwa sahihi kumsajili.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo hivi vitu viwili naona vitawafanya Simba wa enjoy maisha msimu huu.
Afisa habari wa wekundu wa Msimbazi Simba Ahmedally amefunguka mengi zaidi. Hii ni mara baada ya timu ya Simba kwenda hatua ya robo fainali ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, na kwenda hatua ya robo fainali kwa Simba haijakuwa story kwa muda mrefu, tunalifahamu hilo kwa sababu hii ni mara ya sita Simba kwenda hatua ya robo fainali katika michuano yote mikubwa, ligi ya mabingwa barani Afrika pamoja na michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hivyo kwa sasa hivi kinachotazamwa kwa kiasi kikubwa ni namna ambavyo Simba watafanya kuweza kutoka hatua ya robo fainali ambayo wamekuwa wanakaa pale muda mrefu na kwenda hatua kubwa zaidi ya michuano ya wanazungumzia nusu fainali au hadi kufika hatua ya fainali. Kocha Fadlu Davids ambacho alikizungumza na wachezaji ni kwamba wanachopaswa kufanya ni kufika kwanza hatua ambayo wamezoea kuifika ili kuangalia namna ambavyo watavuka kutoka level hiyo moja kwenda level nyingine. Ndio kitu ambacho kimefanikiwa chini ya kocha Fadlu Davids, ambapo ukitazama kwa Simba bado wanakuambia kwamba wanaendelea kujenga timu yao bado haijakamilika chini ya kocha Fadlu Davids ambaye aliingia dirisha kubwa la usajili pamoja na wachezaji takriban 12 wakiwa wapya kunako kikosi cha Simba. Hivyo wao wanakuambia bado wanajenga timu licha ya kwamba kuna kitu kinaendelea kutokea. Wanajenga timu, lakini Simba ndio inaongoza ligi kuu soka Tanzania bara pale juu, na ndio timu ambayo imesalia kunako michuano ya kimataifa katika timu zetu za Tanzania, Young Africans ikitolewa kunako michuano hii katika hatua ya makundi, na Simba pekee wameenda hatua ya robo fainali ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika.